Jina langu ni Eliud Mutweri, Mutava Mwongeli ananisaidia kwa lugha ya ishara. Rais William Ruto amewahakikishia viongozi wa mashinani katika ukanda wa Pwani kuwa bandari ya Mombasa haitabinafsishwa. Akizungumza katika ibada ya shukrani kwenye bustani ya Mama Ngina Mombasa iliyojumuisha viongozi wa dini tofauti, Ruto alieleza mpango wa serikali wa kushirikisha sekta ya binafsi katika usimamizi na uendeshaji wa shughuli kwenye bandari hiyo kwa manufaa ya wakaazi wa Pwani na Wakenya.
Ikiwa ni siku ya mwisho ya ziara kaunti ya Mombasa, Rais William Ruto amesisitiza kuwa serikali yake haitaruhusu kampuni yoyote kuhusishwa na mapato ya bandari ya Mombasa isipokuwa wananchi wa Kenya na wakazi wa Mombasa. Ruto alidokeza kuwa mipango ya serikali ya kuendeleza bandari hiyo itahusisha makubaliano na wawekezaji na wala sio kubinafsishwa kwa bandari.
Yale mpango ya zamani ya privatization na kubinafsisha port haitafanyika chini ya uongozi ya serikali mimi naongoza. Niliwaahidi ya kwamba nitarudisha port operations mahali ilikuwa imepelekwa kule Nairobi irudi Pwani.
Aidha, Ruto aliahidi kuzindua vyuo vitakavyotoa mafunzo ya kuendeleza uchumi wa baharini katika sekta ya uvuvi na ufugaji wa samaki, huduma na usafiri wa baharini, utamaduni na utalii na uchimbaji wa mafuta, gesi, madini na nishati ili kutoa matokeo endelevu kwa usalama wa chakula na kuzidisha ajira.
Tunataka hiyo college pamoja na TVETs ambazo ziko hapa zitusaidie na training ya vijana ambao watatusaidia ku unlock potential ya blue economy. Ile rasilimali tuko nayo kubwa ya blue economy katika sehemu hii, we need the correct human capital, the correct training, the correct skills.
Katika ukulima wa pwani, Ruto ameahidi kukamilisha miradi ya kujenga mabwawa ya maji ili kupunguza gharama ya ukulima. Vilevile, rais amesisitiza kwamba serikali yake haitakuwa ya maneno tu, bali itahakikisha miradi yote imekamilika kwa kushirikiana na serikali ya kaunti.
Kwa haya mipango yote tuko nayo, Mkenya ni lazima ujihusishe na ujipange na miradi haya. Tuko na miradi ya uvuvi, tuko na miradi ya kilimo, tuko na miradi ya bandari, tuko na miradi ya masomo. Ujipange na sekta moja ndio uweze kutoa mchango wako.
Rais amekamilisha ziara yake kwa kuzindua chuo cha ualimu cha Kwale kule Banga Kinango. Ruto ameeleza umuhimu wa elimu kwa maendeleo ya nchi, sababu iliyopelekea serikali kutenga bajeti kubwa zaidi mwaka huu kwa elimu.
Vile nimeahidi Wakenya, we are going to work together with all leaders. Leo tumekuwa na mkutano na governors wote na mabunge wote waliokuja, kwa sababu pia na sisi tunatafuta hiyo umoja, one accord, ndio tuweze kutimiza malengo ya taifa letu.
Ziara ya Ruto Pwani ilinuia kutoa maendeleo ili kuimarisha uchumi kwa kuzidisha nafasi za ajira na kuwezesha wawekezaji. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.